Pili, mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote. Ilhali katika maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo ni vyema kwa wananchi wanatumia bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani, nyanda ya juu kaskazini mashariki kuelekea Ziwa Victoria. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa hususan katika maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ni vyema wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya kaskazini, pwani ya kusini, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo nyanda juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda juu kusini magharibi, mikoa ya Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na kunatarajiwa kuwa pakavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Ilhali maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki, kati mwa nchi yetu na yale ya nyanda juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema.